Sheria.
Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge wa Bukombe, sasa aulize swali lake.
Ni swali namba 489. Wilaya ya Bukombe ina mahitaji ya walimu wa shule za msingi wapatao 1425, waliopo ni 982 na upungufu ni 443. Je, ni lini serikali itapeleka walimu wa kutosha kuondoa upungufu huo?
Bukombe kama Mheshimiwa Spika, serikali inatambua upungufu wa walimu uliopo nchini ambapo mahitaji ya walimu wa shule za msingi ni walimu 236,662, waliopo ni walimu 188,481 na upungufu ni walimu 47,157 51.
Anaijibu ni naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imepanga kuajiri watumishi wa kada mbalimbali wakiwemo walimu wa shule za msingi ili kupunguza pengo lililopo. Aidha, serikali inakamilisha mpango wa kuwahamishia shule za msingi walimu wa ziada wa masomo ya sanaa wanaofundisha shule za sekondari. Utaratibu huu utasaidia shule za msingi kupata walimu wa kutosha ili kuboresha taaluma.
Mheshimiwa Doto Biteko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini nimpe taarifa tu kwamba mahitaji ya walimu kwenye wilaya ya Bukombe sasa yameshaongezeka mpaka mahitaji tuliyonayo sasa ni 914 na sio 400 kama ambavyo imeripotiwa. Lakini nataka tu nijue Mheshimiwa Naibu Spika, huu mpango wa kuhamisha walimu walioko sekondari wa masomo ya sanaa ambao ni wa ziada kuwarudisha shule ya msingi umesemwa kwa muda mrefu sana na inakaribia sasa mwaka unapita. Nilitaka kumwomba Mheshimiwa Naibu Waziri aseme specifically baada ya muda gani, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya mahitaji ya walimu kule sio nzuri. Tukiwapata wale walimu wanaweza kusaidia kuziba hilo pengo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, niombe kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Biteko kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba walimu hawa wa shule ya msingi wapo na bahati nzuri tayari tumeshapitisha na kama nilivyoeleza awali kibali kilishatoka. Sasa hivi tunaendelea, tuna hatua za awali ili wahusika waweze kutuletea majina yao wafanyiwe uhakiki na hatimaye TAMISEMI waweze kupangia vituo. Kwa hiyo nimhakikishie tu pamoja na halmashauri zingine na halmashauri ya Bukombe nayo itaweza kupatiwa walimu wa kutosha.
Mheshimiwa James Mbatia, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo la walimu ni kubwa na ndiyo maana linasababisha hata matokeo ya wanafunzi yanakuwa hafifu. Kwa mfano jimbo la Vunjo lina upungufu wa walimu 207. Sasa mchakato huu ni lini utamalizika? Kwa sababu mitihani iko karibuni na hali inazidi kuwa mbaya.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Mbatia kama ifuatavyo. Kwanza nimweleze tu kwamba tunatambua upungufu ulioko katika wilaya ya Vunjo na nimhakikishie tu kwamba by tarehe 15 tunaamini tutakuwa tumefika katika sehemu nzuri mwezi huu wa 7.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na upungufu huu kuna tatizo kubwa sana la mgawanyo. Nitaka kujua ni kwa nini Wizara ya TAMISEMI inapanga moja kwa moja badala ya kuhakikisha kwamba halmashauri ndio zinakuwa na huo utaratibu ili kuweza kwa sababu wao ndio wanajua upungufu wa walimu. Kwa hiyo nataka kujua na kazi za maafisa elimu sasa itakuwa ni nini?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kama ni wa sekta ya afya, basi Wizara ya Afya inaweza ikatoa tangazo na ikawaingiza kwenye ajira ya serikali na baadaye taratibu nyingine za kiutumishi kufanywa na Wizara ya Utumishi na baadaye wale watumishi wanakabidhiwa TAMISEMI. Lakini huko nyuma kulitokea matatizo kwamba tukiwapeleka huko hawafiki, na ndiyo maana sisi TAMISEMI tukaamua kuwapangia mpaka na vituo vyao, lakini hatufanyi hivyo bila consultation na mamlaka husika. Wanakuwa wanatupa upungufu huko wapi na wapi, na sisi tunaangalia kwa kuangalia ikama za shule husika au ikama za hospitali husika au zahanati husika au vituo vya afya husika, ndio tunawapeleka. Ukiwaachia kule, kinachotokea ni kitu cha ajabu kabisa, cha tofauti sana, na wengine hata hawafiki kule. Ndio maana tulifanya hatua hiyo. Kwa hiyo endelea kutuamini tu, kwa sababu Bado tumefanya vizuri sana mpaka hawa walimu wa sayansi ambao tumewapata, tulipowapangia hawana option, wamekwenda mpaka kuripoti kwenye shule hizo. Asante sana.
Mheshimiwa Hongoli, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, upungufu wa walimu umekuwa mkubwa sana kwenye halmashauri za wilaya ukilinganisha na halmashauri za mji. Je, ni lini serikali itaweka mgawanyo sawa kwa walimu katika hizi shule zetu za msingi ili kuwe na usawa katika ufaulu wa wanafunzi? Maanake ilivyo sasa hivi kuna inequalities, kuna ukiangalia shule za mjini zinafaulisha zaidi kuliko za vijijini.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la ndugu yangu Mugalu Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la mgawanyo wa walimu lina mambo mengi. Kuna scenario ambayo ipo na hapa tulitoa maelekezo mara kadhaa. Utakuta katika halmashauri moja hiyo hiyo walimu wamefika, walimu wengi wanabakia katika vituo vya mijini, na hiyo utakuja kuona sehemu ya vijijini kule walimu wanakuwa hawapo. Na ndio maana sasa hivi TAMISEMI tunaangalia kwamba kila mikoa tupeleke idadi ya walimu na kila halmashauri tupeleke idadi ya walimu. Lakini hata hivyo nipende kutoa maelekezo tena mengine hapa kwamba maafisa elimu wote wa wilaya wahakikishe wanafanya ile distribution ya walimu katika maeneo mbalimbali, wasiwaache walimu katika kituo kimoja cha mjini. Jambo hilo limejitokeza pale Mbeya. Nilipofika Mbeya, shule moja pale mjini na walimu mpaka wanabadilishana vipindi, lakini shule nyingine na walimu wawili nani peke yake. Hii jambo haliwezekani. Kwa hiyo hili ni agizo kwa maafisa elimu wote wa wilaya katika halmashauri zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wahakikishe wanafanya redistribution ya walimu katika maeneo. Lengo ni kwamba hata kule vijijini walimu waweze kuwepo, wanafunzi wapate taaluma inayokusudiwa.
Mheshimiwa Mwalimu Salma Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sambamba na hilo, tunajua walimu ni changamoto, pamoja na kwamba serikali imefanya kazi kubwa na nzuri katika jambo hili, lakini kwenye eneo la shule ya Kimambi, na shule ya Kimambi iko kwenye mpaka wa Liwale na Kilwa. Shule hii ina upungufu sana wa walimu na sasa hivi kuna walimu wasiozidi watatu. Hata hivyo, walimu wakipangiwa ndani ya mkoa wa Lindi, hasa kwenye vile vijiji, wengi hawaripoti, na hata wanaporipoti kinachojitokeza ni kutorudi kwenye maeneo yao. Serikali inasemaje juu ya jambo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli shule anayozungumza mamangu ni kweli ni shule ambayo kwa kweli ipo mpakani, na mimi nilipokuwa nikisafiri nikienda Liwale nikizunguka mkoa wa Lindi, ukiangalia kijiografia ni shule ambayo iko mbali zaidi. Na kama taarifa ya sasa shule ya Kimambi ambayo inaonekana ina walimu watatu, naomba tulichukue hili. Lakini hata hivyo naomba niseme kwamba afisa elimu wa eneo hili, naomba sasa kupitia chombo hichi leo tuko live, nimuelekeze kuhakikisha kwamba shule ile anaitembelea na by Ijumaa tupate status kwamba amefanya nini kuhakikisha shule hiyo inakuwa na walimu kama katika maeneo mengine yanavyokusudiwa. Na hili tuondoe sana swala la uonevu katika maeneo mengine, wengine wanaonekana kama hawana thamani kuliko sehemu nyingine. Sasa wale tuliowapa dhamana katika wilaya zetu wahakikishe wanafanya kazi hiyo kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma inayostahili katika Jamhuri ya Muungano.
Asante sana waheshimiwa, tutaendelea na Wizara ya Viwanda, Biashara.
Swali namba 490. Serikali ilibinafsisha viwanda mbalimbali nchini ili kuongeza tija katika uzalishaji na kutengeneza ajira kwa Tanzania. Je, serikali ina mpango wowote wa kuvirudisha serikalini viwanda vyake vilivyobinafsishwa kwa wawekezaji na wakashindwa kuviendeleza?
Kimiundombinu na huduma nyingine, lakini kubwa ni nyumba za watumishi. Na kusema ukweli ni jukumu la mamlaka hizi za serikali za mitaa kuangalia mazingira hayo na hata watumishi hawa wanaporipoti kuwasaidia kwa kiasi kinachotosheleza ili waweze kuweza kukubali kwenda kukaa maeneo yale. Sisi tunaweza tukawapangia, Lakini uwezi unampangia mtu anafika toka siku ya kwanza, mtoto wa kike analia tu mpaka unashangaa amekonda, amepunguza hata yani alivyokuja ni tofauti. Na hawa ni watoto wetu. Sasa tuwe wa kweli tu, wakurugenzi wetu wakati mwingine wanayoyafanya si sawa. Hivi kumpatia usafiri binti mdogo au kijana mdogo anayeanza kazi na halmashauri na rasilimali ikampeleka na gari mpaka kile kituo, wakampa na wakampokea vizuri, lakini sehemu nyingine wanafanya, sehemu nyingine wanafanya hawafanyi. Hili jambo ndio linalopelekea kuwa na upungufu katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mimi nisisitize na niseme hapa, sisi wabunge ndio walezi, ndio viongozi kwenye maeneo husika. Tuwe karibu sana, tunaposikia watumishi wamepangwa, tujue hatima yao na mpaka siku watakapoenda kuripoti kwenye vituo, kama jukumu letu kama walezi, lakini pia kama tunawajibisha mamlaka husika ili zitekeleze wajibu wao.